Habari kubwa kwenye ulimwengu wa soka tangu jana Young Africans ulipoweza kushinda dhidi ya kikosi cha Marumo Gallants. Of course, habari kubwa kwenye ulimwengu wa michezo hapa nchini Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans, na Shaffih Dauda ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na Ibrahim Bacca, beki kitasa kabisa wa Young Africans Sports Club. Vipi kuhusiana na ONYANGO? Karibu sana wa Simba Sports Club, popote pale ulipo unatazama, hii ni ya kimichezo, na karibu sana uweze kuungana nasi hivi sasa. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, habari zote uweze kuzipata kwa urahisi na kwa uhakika zaidi. Sisi tunakupa hapa, na of course jana Young Africans Sports Club waliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya kikosi cha Marumo Gallants. Anayesifika hivi sasa ni beki kitasa kabisa, huyu si mwingine ni Ibrahim Bacca ambaye of course amefanya vizuri sana kwenye michuano ambayo amecheza. Pale ambapo anacheza basi lazima anafanya kitu kikubwa kweli kweli. Yeye Shafi anasema hizi sajili za kimya kimya huwa zinajibu kwa vitendo tu. Again, a man from nowhere anaendelea kuonyesha uwezo wake ndani ya uzi wa wananchi. Ibrahim Bacca ana balaa, anasema Shaffih Dauda alipoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Ibrahim Bacca. Yeah, Ibrahim Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa michezo ya hivi karibuni. Sote tunafahamu kile ambacho amekifanya, lakini upande wa pili kule mambo si haba, kwa sababu ONYANGO ambaye watu wengi sana wanapiga dongo kupitia ONYANGO. ONYANGO yeye ataondoka mwishoni mwa msimu, amekwisha thibitisha hilo na amekwisha wasilisha barua kwa viongozi kuona namna gani ambavyo ataweza kuondoka msimu. Turudi kwa Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tangu aanze kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans, Young Africans haijawahi kupoteza, I mean hajawahi kupoteza, lakini hajawahi kufungwa kwenye mchezo wote, goli lolote, kwa maana michezo yote ambao amekuwa akicheza basi amekuwa aki keep clean sheet na vitu kama hivyo. Mechi ambazo Ibrahim Bacca amecheza kuanzia group stage, alianza kucheza kwenye mchezo wa dhidi ya kikosi cha Bamako kutoka pale Mali, na Young Africans hapa waliweza kushinda goli 2-0 mchezo wa kwanza huo, bila kupoteza lakini bila kufungwa. Lakini Yanga ikaweza kushinda 2-0 dhidi ya kikosi cha US Monastir kutoka pale nchini Tunisia, lakini ikaweza kushinda 1-0 dhidi ya Mazembe hapa nyumbani, lakini ikaweza kushinda pia dhidi ya Rivers nyumbani pia goli 2-0, wakaweza kutoka sare na Rivers ya 0-0. Sasa hakuna goli ambalo lilifungwa hapa, na kwenye mchezo wa Rivers United, Rivers katika mechi zote mbili hakupiga shuti hata moja on target. Lakini mechi ambazo Ibrahim Bacca hakucheza kuanzia kwenye group stage kwenye kombe la shirikisho, hakucheza dhidi ya kikosi cha US Monastir, na hapa Young Africans ikafungwa 2-0. Lakini hakucheza dhidi ya Mazembe wakashinda 3-1, unaona hapa alifungwa. Lakini hakucheza dhidi ya Bamako pia hapa nyumbani wakatoka sare ya 1-1. Na magoli ambao walifungwa magoli 4. Hapa ni mechi ambazo hakucheza. Na mechi zote Yanga msimu huu katika CAF hadi walipofika nusu finali, tunafahamu waliweza kushinda, za kucheza dhidi ya kikosi cha Zalan wakaweza kushinda 4-0, wakacheza na Zalan marudiano 5-0, wakacheza dhidi ya Al Hilal 1-1 na baadaye wakaweza kutolewa. Knockout stage ya CAF wakacheza na Club Africain 0-0, lakini wakaweza kushinda mechi inayofuata hapa nyumbani dhidi ya Club Africain, wakasonga mbele kwenye group stage. Tunafahamu wakampiga Monastir, Mazembe, Bamako wakatoka sare, lakini wakampiga Bamako hapa nyumbani na wakampiga Monastir nyumbani, wakampiga Mazembe nyumbani na wakampiga Rivers kwenye quarter final pale pale kwao, wakatoka sare nyumbani. Na tangu Bacca aanze kucheza CAF Confederation Cup, Yanga hawajaruhusu bao hata moja kufikia jana pia, na ambapo walicheza Nilisahau hapo, lakini alicheza siku ya jana ambapo Young Africans ilishinda 2-0. Hapa hakuweza kuruhusu goli lolote. Ibrahim Bacca kutoka Zanzibar pale unamfananisha na beki gani kutoka barani Europa? Lakini hapa nyumbani pia unamfananisha na beki gani ambaye ni kitasa kweli kweli, ambaye bila shaka hajaruhusu goli lolote kutoka kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup tangu aanze kucheza? Ni clean sheet kwenda clean sheet, clean sheet, na jana pia ikawa clean sheet na mambo yako hivyo.